Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, popote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Maneno hayo makubwa kabisa.
Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru.
Mwenyekiti, kwa majina naitwa Dr. Alphonce Chandika, mkurugenzi mtendaji hospitali ya Benjamin Mkapa. Katika awamu ya sita ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hospitali ya kanda ya Benjamin Mkapa imeendelea kuimarisha huduma za ubingwa bobevu, kwa maana kwamba tunatoa huduma zote za kibingwa, lakini lengo la uanzishwaji wa hospitali hii ni kutoa huduma ambazo zimekuwa zipatikane hapa nchini. Nyote tunatambua kwamba upandikizaji wa figo sasa hivi unafanyika hapa Dodoma. Tumeanza huduma hii na tunaendelea kuimarisha katika awamu hii ya serikali ya sita, na hadi sasa tumeshapandikiza wagonjwa 31 kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dodoma. Lakini pia magonjwa ya moyo, sote tunafahamu imekuwa ni changamoto kubwa ambayo imekuwa ikilazimisha au ikilazimu serikali kupeleka wagonjwa nje ya nchi. Lakini sasa hivi Benjamin Mkapa tuna maabara maalum ya kutibu na kuchunguza na kutibu magonjwa ya moyo kwa maana ya cardiac catheterization lab, cath lab kwa kifupi, ambapo hadi sasa jumla ya wananchi 758 wameweza kuhudumiwa kupitia maabara hiyo maalum ya cardiac catheterization laboratory, na wagonjwa 12 wameweza kuwekewa betri, kupandikizwa betri kwa maana ya kuwekewa pacemaker hapa hapa Dodoma. Lakini pia kuna watoto 10 ambao walizaliwa na matatizo ya moyo kwa maana ya tundu kwenye moyo, waliweza kuzibwa yale matundu pasipo kufungua kifua hapa hapa hospitali ya Benjamin Mkapa. Na pia kuna wananchi 52 ambao mishipa yao ya damu ya moyo ilikuwa imeziba na ikawekewa vipandikizi kwa maana ya kuwekewa stents, ilifanyika hapa hapa hospitali ya Benjamin Mkapa. Na hii inaenda moja kwa moja na azma au dhana ya utalii wa kimatibabu kwa maana ya medical tourism, lakini pia utayari wa jiji la Dodoma kuweza kutoa huduma kwa wafanyakazi wa serikali, lakini pia mabalozi ambao tunategemea baadaye wataweza kuhamia hapa Dodoma. Kwa maana hiyo tunahakikishia huduma za afya Dodoma zimeimarika kwa uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na serikali, hususan serikali ya awamu ya sita. Lakini pia huduma zingine ambazo tumeweza kuzianzisha katika kipindi hiki cha awamu ya sita ni uwekaji wa vipandikizi kwenye magoti na nyonga kwa maana ya hip and knee replacement, total hip and knee replacement, ambapo wananchi 53 wameweza kuhudumiwa. Hizi huduma zilikuwa zinapatikana Dar es Salaam peke yake kwa maana ya Moi, lakini sasa hivi Dodoma zinapatikana. Lakini vile vile upasuaji wa mishipa ya fahamu na uti wa mgongo tumeweza kuanzisha huduma hizi hapa, na hadi sasa jumla ya wananchi 964 wameweza kupata huduma hizi hapa hapa Dodoma, na miongoni mwao wananchi 549 walipasuliwa ubongo kwa maana walikuwa na uvimbe kwenye ubongo au saratani kwenye ubongo. Haikuwa lazima sasa wasafiri kwenda Dar es Salaam, lakini wakazipata hizo huduma hapa hapa Dodoma. Lakini pia upasuaji wa uti wa mgongo, jumla ya wananchi 415 wamehudumiwa hapa hapa Dodoma, hospitali ya Benjamin Mkapa, na hivyo kuwapunguzia adha ya kusafiri kwenda Dar es Salaam, lakini pia kwenda nje ya nchi. Nikija kwenye upande wa miradi iliyogharimikiwa na serikali ya awamu ya sita, serikali iweza kutusaidia kutuletea pesa kwa ajili ya kufunga mtambo wa kuzalisha hewa tiba ya oksijeni. Ilileta jumla ya shilingi bilioni 1.1, tukafunga mtambo huo mnaoona hapo ambao una uwezo wa kuzalisha mitungi 400 kwa siku. Na ninapozungumza sasa hivi mikoa ya jirani tunaipelekea oksijeni kutoka hospitali ya Benjamin Mkapa, kwa sababu tulinunua mitambo, lakini pia tukanunua gari la kusafirishia mitungi pamoja na mitungi. Kwa hiyo mikoa ya Morogoro, Iringa na Manyara wanakuja kuchukua hewa tiba oksijeni Benjamin Mkapa. Lakini vile vile awamu ya sita iliweza kununua nyumba za wafanyakazi 40 pale Iyumbu Satellite Center, nyumba za NHC. Kwa hiyo ilitoa shilingi bilioni 3.01 na nyumba hizi zimekamilika na tuko katika utaratibu wa kuanza kuzigawa kwa watumishi, na hii imeleta ari kubwa kwa wananchi, kwa watumishi wa Benjamin Mkapa kuweza kujituma zaidi kufanya kazi kwa kuhudumia wananchi na kutoa huduma zilizo bora sana. Kwa hiyo tunaendelea kumpongeza sana Mheshimiwa Rais katika kuliona hilo na kutusaidia sisi watumishi wa Benjamin Mkapa. Lakini pia katika uanzishaji wa huduma kama nilivyoeleza kwamba sisi tunajikita zaidi kuanzisha huduma ambazo zimekuwa zipatikana hapa nchini.
Kuna huduma ya bone marrow transplant ambayo tumesikia Muhimbili, mnafahamu Muhimbili wameshaanza, lakini wao wamejikita zaidi kwenye magonjwa ya saratani. Lakini Benjamin Mkapa tuliomba serikali iweze kutusaidia kupata pesa kwa ajili ya kuanzisha hizi huduma. Tuliweza kupata kiasi cha shilingi bilioni 1.6 kwa mapato ya ndani, lakini pia kwa kushirikiana na wadau kutoka Italy na serikali tukawa tumepungukiwa bilioni 1. Serikali ya awamu ya sita iliweza kutupatia pesa hii, na sasa maandalizi yameshakamilika, tuko asilimia 99, na hivi karibuni huduma hizi zitaanza kutolewa hospitali ya Benjamin Mkapa. Na kwa Afrika Mashariki na Kati ndio itakuwa hospitali ya kwanza toka dunia imeumbwa kwanza kutoa hizo huduma. Ndio hilo eneo mnaloona hilo ndio limeandaliwa kwa ajili ya huduma hizi. Na tutaanza na watoto wa sickle cell, selimundu. Ni matatizo makubwa hapa nchini, lakini huduma hii inaenda kuponyesha hao watoto. Tutaanza na watoto wachache, lakini baadaye tutaongeza zaidi wigo wa kuwahudumia watoto. Mwisho wa siku tuongeze ubora wa huduma hapa nchini, tupunguze hali ya kupeleka wananchi kutibiwa nje ya nchi. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita katika kutuwezesha kupata. Lakini pia fedha za Uviko wote tunafahamu Mheshimiwa Rais atuletea pesa hizi, lakini Benjamin Mkapa pia tumekuwa wanufaika, tulipata jumla ya shilingi bilioni 2.06 ambapo imeweza kutusaidia kutengeneza ICU yenye vitanda 16, lakini pia tutapata magari mawili ya ambulance. Tunafahamu wengine mtakuwa mashahidi, imepata changamoto, imepata wagonjwa pale, lakini namna ya kuwapeleka Dar es Salaam imekuwa changamoto. Tutapata magari mawili, lakini tumeweza kupata mashine X-ray moja na tiba mtandao, vifaa vya tiba mtandao kwa maana ya telemedicine. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita. Mwisho naomba pia na mimi niwahamasishe wananchi kupitia nyie viongozi mlioko hapa, tunaenda kwenye sheria ya bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo itakapopitishwa niwaombe sana, tumesikia hapa serikali haiwezi kufanya kila kitu, na sisi wananchi tushiriki, kwa maana ya dhana ya bima ya afya kwa wote ni dhana ya ugharimikiaji wa huduma za afya shirikishi, kwa maana ya kwamba sisi kama wananchi kwa pamoja tunaungana, tunachangiana pesa ili mmoja wetu anapoumwa aweze kupata matibabu, na dhana yake ni kwamba tukiwa wengi ndio inakuwa rahisi zaidi kulikoni kama ilivyo sasa kwamba ni wananchi wachache ambao wanakuwa wamejiunga na mfuko wa bima. Kwa hiyo itakapokuja kupitishwa hiyo, na waombeni sana tusaidiane kuwahamasisha wananchi waweze kuelewa hiyo dhana, ili kusudi kama alivyosema Mheshimiwa Ndugai pale kwamba serikali haiwezi kufanya kila kitu, tuisaidie yenyewe itajikita kununua CT scan, MRI na majengo makubwa, na sisi basi tuweze kuisaidia katika kujiunga na mfuko wa bima afya. Asante sana.